Ni kuhusiana na X Factor wa Simba Sport ambaye wamemsajili juzi kwenye tambulisho ambao walikuwa wakielekea huko Kagera Kaitaba. Kwa ndugu zetu ambao tunafahamu mjini ni watu fulani hivi wa kujidai. Tunajua tutafika kwa kujidai. Kujidai kwa nini hamna viwanja bwana? Hapo kujidai hawana vitu vingi basi tu. Wao wamekimbia. Anyway, sawa, tubaki kwa hawa kwa Simba Sport ambao tunawatazama hivi sasa. Usajili ambao wamekamilisha nao ni wa Ismail Mgunda. Tukianza na usajili kama ambavyo tulianza kwa Young Africans na Aziz Ki, then tukaja kwenye match husika. Usajili wa Ismail Mgunda ni bonge la usajili
Kawaida bwana.
na ni X Factor bwana.
Hapana. Hiyo sio mimi, hiyo auliza hata washabiki wa Simba wenyewe watakwambia. Ismail Mgunda sio X factor.
Serious.
Unajua maana X factor, labda pia hii ni kwa faida watu wanaotufuatilia. X factor ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua mechi. Tena sio hizi mechi tu za ligi kuu hizi mchekea.
Sasa wewe si ndio umemwona yule?
Mechi kubwa. Yaani unacheza mechi kubwa ni bwana, tusidanganyane. X factor nimeshakwambia pale Simba X factor ambayo wanaye ni Chama. Yaani huyo Chama ndio X factor pale Simba Sports. Na fikiria kama jana amekosekana Chama yule ambaye watu walikuwa wanamsubiri. Lakini kwangu mimi ukiniambia Mgunda ni X factor, hapana. Yaani mara 10 niseme Mpanzu au Libasse Gueye kuliko no, sio wakubali.
Haukubali wazawa.
Mimi hapa nazungumzia uwezo. Haya masuala ya wazawa na wageni ndo tunawafanya wachezaji wetu wakati mwingine sio wanabweteka au tuwa treat kwa kuwahurumia. Hapana, uwezo yani Ismail Mgunda ni mchezaji mzuri lakini sio bado level ya kuitwa X factor. Lakini kwangu mimi nina matarajio makubwa kwake. Anaweza kwenda kufanya vizuri akitulia. Kama alikuwa na uwezo wa kucheza timu ambazo hazina wachezaji wenye quality kubwa, wakamtengenezea nafasi za kufunga nyingi, basi huku Simba watu wa kumpikia wapo wengi. Mpanzu, Libasse Gueye, Anicet, Chama, wote wanatengeneza wale nafasi za watu kufunga. Kwa hiyo Ismail Mgunda tutakuja kumhukumu baadaye kama atashindwa kufanya vizuri akiwa na Simba, timu ambayo ina ubora mkubwa ukilinganisha na alikotoka. Lakini ukizungumzia usajili, kwangu mimi Simba kweli walikuwa wanahitaji mshambuliaji na kumpata Ismail Mgunda kwangu mimi it's fine, lakini bado sio rahisi kuingia kikosi cha kwanza. Anatakiwa apambane ndio aingie kikosi cha kwanza huyo Ismail Mgunda. Nafasi ya kupambania namba kuingia kikosi cha kwanza nayo, lakini lazima afanye kazi ya ziada kumtoa pale Ibrahim Doumbia. Maana sio kazi rahisi. Na Simba wafikiria leo hii wakimwacha Ibrahim Doumbia haina maana watakaa na Ismail Mgunda peke yake. Lazima watatafuta striker mkali mkubwa tena kutoka nje aje kucheza pale. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Mgunda anatakiwa ajue anaweza kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza, lakini anatakiwa afanye kazi ya ziada kwa sababu ile ni eneo sensitive sana. Simba wamekuwa wakiimbwa kila siku kwamba hawana striker, hawana striker, na wenyewe wanakuambia hatuna striker. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kwa Mgunda kumshawishi mwalimu kama pale akipata nafasi alafu akawa anafanya kweli, anamfurahisha mwalimu na mashabiki kwa performance nzuri. Otherwise ile ni eneo ambalo Mgunda ajue hata kama itatokea siku Doumbia kweli akaondoka, basi pale ataitwa tena striker wa kigeni. Simba hawezi kuleta striker wa nyumbani lile eneo eti ndo aje kuitumikia ile nafasi na Ismail Mgunda. Sioni hiyo.
Ni about quality kwa sababu alikuwa kuwepo John Bocco.
Kabisa. Na ndio maana nasema kwangu mimi itakuwa ngumu kwa Ismail Mgunda kujihakikishia namba bila kuipambania, kwa sababu technically lile ni eneo sensitive, ni eneo ambalo lina uhitaji mkubwa.
Okay.
Leo hii unamzungumza Ismail Mgunda hana experience ya kucheza Champions League kwenye lile eneo. Leo hii ndio umempata. Do you think Simba watamwamini kwamba ndio namba moja? Sio rahisi. Ili wamwamini Selemani Mgunda waonyeshe. Akiweza kuwaonyesha, mwalimu hataweza kumweka benchi mchezaji mzuri, kwa sababu anapopata matokeo kibarua chake kinabaki safe.
Tukiwa kwenye mechi sana, wakati nakumbusha Tanzania kwamba hivi sasa ndio muda wa bonus shilingi 30 30 zinatoka kwa wale 50 wa kwanza ambao wanakwenda kupiga menyu ya malipo, kulipa bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Kumbukumbu namba mechi husika, Simba Sport Club dhidi ya Kagera. Kagera ambayo amekutana na Juma Kaseja, nyota wa zamani wa Simba Sport ambaye alikuwa ni goalkeeper na sasa amesomea ukocha, amekabidhiwa Kagera, ametoka nayo champion mpaka kufika ligi kuu, kuirejesha ligi kuu. Mechi ilikuwaje? Balancing ya mechi Possession ya mechi before Simba hawajaondokewa na mtu pale ilikuwa ni nafikiri 45 kwa 50 na ngapi, 55 nafikiri. Kipindi cha pili 49 kwa 51. Possession hiyo inaashiria kitu gani kwa Simba Sports Club? Umiliki wa mchezo kwanza ulikuwa unampa wakati mgumu pia Juma?
Simba waliutawala mchezo. Simba waliutawala mchezo, alafu sio tu waliutawala. Simba mimi niliwaambia watu hapa Ijumaa, Simba kunyanyasika kwa Yanga kusiwafanya timu nyingine zikafikiri zinamudu Simba. Still Simba ni timu hatari. Yaani ukitoa Yanga, wewe unafikiri unamweka nani mwingine hatari kama sio Simba? Kwa hiyo ndio maana nikasema Simba misimu mitano ya Yanga anakuwa bingwa. Simba ni msimu mmoja tu ndo alimaliza nafasi ya tatu. Misimu minne wamemaliza nafasi ya pili. Na unasemaje hiyo sio timu hatari kwenye ligi? Fikiria misimu miwili mfululizo ukamfukuzia Yanga ubingwa mpaka mechi ya mwisho. Kwa hiyo kwangu mimi Kagera Sugar hawakuwa na nidhamu walipocheza na Simba, na nidhamu yenyewe sio kwamba wangetakiwa kupaki basi. Hapana, nidhamu ni wao Kagera walipaswa kufanya matendo sahihi kwenye maeneo sahihi kwa wakati sahihi. Eneo la kutoa pasi toa, eneo la kukokota kokota, eneo la ambalo wewe unatakiwa utoe pasi wewe unakokota, unaichelewesha timu. Lakini kama haitoshi, mnacheza na Simba iko pungufu na bado hamuonekani nyinyi kunufaika na hiyo kadi yao nyekundu. Bado Simba anapata guts za kukufanyia wewe high pressing, anakuja hadi kwako kukukabia juu. Tafsiri yake ni kwamba Simba waliwaona Wakagera wana weakness, hawako organized kwenye build up. Mkiwa mmejiorganize vizuri kwenye kujenga shambulizi, hakuna timu yenye kadi nyekundu itakuja kukukabia kwa juu. Ikijitahidi sana itakukabia katikati ya uwanja kwenye mid block. Lakini eti unakwenda unacheza na timu ina red card inakufuata na kukabia kwako. Kwa sababu wameshaona weakness mlionao nyinyi Kagera, hamjui ni wakati gani mpige pasi ya kuondoka kutoka golini kwenda kwenye eneo la midfield, timu itembee kwenda kushambulia. Sisi tumepata kadi nyekundu ya beki wa kulia, tumeingiza Chilambo. Maana kuna mtu tumemtoa, mbona mnufaiki nalo hilo gepu kwenye midfield? Ndio unagundua ni kwa sababu Kagera hawakuwa wazuri wachezaji kuorganize build up ya shambulizi, yani kulijenga shambulizi lao vizuri ilikuwa shida, na ndio maana Simba hawakuiona hatari yoyote. Sasa Simba walichoamua wakasema, okay, nyinyi mmeshindwa, sisi tunakuja kuwakabia huko huko. Kwa sababu gani? Itatusaidia tuwe tuna eneo dogo la kukaba, tunakabia kwenu, alafu kama haitoshi nyinyi tutakuwa tunachofanya tunaweka kwenye pressure. Kwa hiyo hata huo utulivu wa kuliorganize shambulizi hamtaupata. Kwa hiyo kwangu mimi nampa pongezi kocha Steve Barker kwa sababu aliweza kuifanya Simba ionekane iko imetimia, kumbe iko pungufu. Alafu kama haitoshi kadi ilikuwa ya mapema sana. Alafu kama haitoshi tena Simba ndo wakawa wanacheza as if timu ambayo inaonekana imetimia, alafu ale Kagera ndo wako pungufu sasa. Na Juma Kaseja kwangu sina mashaka na ujuzi wake na wa mpira. Kilichonishangaza ni wachezaji wake kushindwa kuwa na athari kwa Simba ambayo iko pungufu kwenye kujenga mashambulizi hatari ambayo angewafanya Simba waseme turudini nyuma.
Yeah.
Alafu angemfanya Mwalimu Beka alazimike kutoa tena mchezaji mwingine aongeze beki kuzuia alinde ushindi wake. Kwa hivyo kwangu mimi nilishangaa Kagera kushindwa kuwa na nidhamu dhidi ya Simba, na niwaambie tu kama wataendelea kucheza na Simba wa hivi wakimfikiri wakijihisi na wao ni Yanga ndio wanacheza na Simba, Simba atawakanyaga sana hizi timu ndogo ndogo, kwa sababu kiuhalisia Simba ameziacha kwa ubora hizi timu ndogo by far, yani ili wamsumbue wawe na nidhamu.
Okay. Sawa, dakika 12 hivi sasa. Bonus zimeshatoka hapo, 30 30 zimeingia, lakini pia washindi pale na nusu watapigiwa simu wa 200,000. Si ndivyo? Mshindi tutampigia saa 2:30 pale.
Ndio.
Hivi sasa watu washiriki kwa sababu saa 2:30 tunakwenda kupigia washindi. Namna ya kushiriki
Namna ya kushiriki, unakwenda kwenye sehemu yako ya kufanya miamala, hapo unatakiwa.
timu zetu hapa Bongo, especially watu wakicheza sana na Simba na Yanga ikiwa ina red card ndani yake. Kama mnatazama vizuri ni timu chache sana zimeweza kuidhibiti timu either Simba au Yanga ambayo ina red card ndani yake. Nafikiri kwamba wanaelemewa na furaha ya kuhisi kwamba sasa tunamudu huyu mtu yuko pungufu, na mpinzani ambaye yuko pungufu anakuja kushtuka kwamba hawa watu wameshindwa kutumia nafasi kwamba sisi tuko pungufu. Kwa hiyo na wanaongeza kitu kichwani kwamba kweli sisi tu, na wao wanakubali kwamba tuko pungufu, inabidi tucheze. Mfano kuna mechi moja hivi Baka alikuwa anacheza nafikiri na akapewa kadi nyekundu.
Na Azam.
Na Azam,
Na Azam.
Yanga alifunga 1-0.
Alifungwa, yes. Mwisho wa siku mpaka Azam waliwafanya mpaka Yanga wajihisi kwamba kweli wako pungufu kwenye baadhi ya maeneo na wakadhibitiwa kweli kweli. Ukiniambia muda ungeongezwa kwenye ile mechi, Yanga huenda angepoteza tena. Kwa hata yani asingekuwa na namna yoyote ya kushinda kwenye mchezo ule.
Kurudi.
Lakini kwenye hizi timu za kawaida naona limekuwa ni jambo sumbufu sana. Ni namna gani ambavyo wachezaji mentality yao inaweza kubadilika ndani ya game kwamba hawa wako pungufu na tunatakiwa tuwashambulie zaidi, kwa sababu hawa ambao wako pungufu kuna namna wanajielewa na wanataka kupambana na ule upungufu wao, wakifikiri kwamba wako 10 na wanapaswa kuwa 11 tena.
Unajua issue ya mentality ni mwalimu kuendelea tu kuwafanya wachezaji wake wasipoteze focus ya mchezo. Kwa sababu anavyotoka mtu kama Duchu ambaye ni mlinzi, mnajua hawa kwenye safu yao ya ulinzi wamepoteza mchezaji muhimu sana. Anakuja kuingia Chilambo, manake anatoka mtu kwenye eneo jingine. Manake kiuhalisia ile plani ya timu inakuja inavurugika. Ninyi mnakuwa na advantage ya namba, mko wengi. Manake kuna baadhi ya moments mtakuwa mnafanikiwa kuwini mipira kwa sababu tu mko wengi. Lakini mkumbuke hawa ambao wako wachache, hata kazi ya kukaba, kazi ya kutafuta mpira wao wanakuwa nayo kubwa kuliko ninyi ambao mko wengi. Sasa kikubwa kinachotakiwa ni ufanisi wa kutumia yale madhaifu yao ya kuwa wachache, ninyi muweze kupata matokeo. Lakini changamoto inatokea ukiachana na issue ya focus, baadhi ya wachezaji ku lose focus na nini, ila pia hata quality inawaangusha. Kumbuka Azam FC na Yanga ni mfano mzuri sana. Yanga walivyopata kadi nyekundu, mechi Azam alimaliza comfortably kwa sababu tu Yanga tayari alikuwa ni mnyonge. Ila leo hii Simba anaweza akapata kadi nyekundu dhidi ya timu za kawaida hizi, au Simba anaweza akatanguliwa magoli mawili, au hata Yanga anaweza akatanguliwa magoli mawili, lakini bado unaamini Yanga anaweza akapata matokeo katika hii mechi. Kafungwa 2-2 ndio, zimebaki dakika 30 labda mpaka dakika 60, Yanga yuko nyuma 2-0. Anacheza labda na Kagera au na Geita Gold au na Pamba. Yani wewe unaamini kwamba hii game Yanga hapa anaweza akapata sare hapa, au anaweza akaja akashinda kabisa kwa sababu ya levels, yani namna ambavyo Simba Yanga zimeinvest kwenye vikosi vyao. Wamekuwa na wachezaji wengi wazuri wenye ubora mkubwa ambao wamezidiana kiwango kikubwa na hawa wachezaji wa hizi timu nyingine. Kwa hiyo kuna issue kweli ya mentality za wachezaji wanajisahau baada ya kuona mpinzani kapata kadi nyekundu. Lakini pia issue ya quality huwa inaamua sana. Yaani inaamua kwa kiasi kikubwa kwa sababu wako watu 9 lakini wana uwezo mkubwa kuliko ninyi mloko 10. Wana uwezo wakapata matokeo pia.
Sawa. Kwa upande mwingine mechi ilikuwa inaonyesha baadhi ya maeneo ambayo Simba walisajili. Jamani, aliyemleta Jabar bwana aongezewe nafasi pale Msimbazi. Mtu yumo.
Simba pale kwa ule Jabari wamepata mchezaji. Yes, wamepata mchezaji. Mimi ninavutiwa na kiungo ambaye ana uwezo wa kuisaidia timu ikiwa haina mpira, ana uwezo akaisaidia kwa maana ya kukaba kwa nafasi eneo ama kumkaba mtu. Yule Jabari anafanya hiyo kazi. Alafu ana uwezo wa kumiliki mpira. Jabari ana uwezo wa kuutunza mpira, ni ngumu kumnyang'anya. Sio kwamba hanyang'anyiki au apotezi, no, anaweza, lakini ni mgumu kuachia mpira upotee. Alafu yule Jabari ni mzuri pia kwenye distribution na anajua sana kutoa pasi, kuichezesha timu. That's a very very wonderful player kwa Simba, kwa sababu nimemuona ni mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamiss kwenye eneo la kiungo. Aina ya eneo ambalo analicheza, nafikiri wachezaji kama kina Neo Maema pia wanaweza kucheza, isipokuwa Jabari anaonekana amekuwa special kwa sababu pia ni ball carrier mzuri, ana uwezo wa kuokota mpira vizuri, anapiga pasi vizuri. Kwa hiyo kama tunarudi kwenye ile misingi ya R3, kupokea mpira, kuutunza na kuuachia, kwa maana ya kureceive, kuretain na kurelease, yule Jabari amefiti hapo. Ni mchezaji mzuri sana. Simba wamepata, ana jicho la kuona pasi hatarishi. Ni mchezaji ambaye anaweza pia kuona udhaifu kwenye eneo la kiungo ya timu pinzani. Kwa kwangu mimi I improve tu game yake kwamba Awe hatari zaidi kuliko hivi sasa tunavyomuona, kwa sababu hata yeye yule Jabari pale anaonekana licha ya ubora anaoonyesha bado hajajipata.
Yeah.
Ni as if sijui ni kwa sababu ya mapumziko au ni pre-season imeanza kuchosha wachezaji, kwa sababu huwa wanachoka wachezaji wanapokuwa pre-season. Lakini sana sana mimi kwangu nafikiri anapaswa kuboresha gameplay yake, awe mfanisi kuliko sasa, yaani aweze kuathiri mchezo kuliko ilivyo sasa hivi, lakini ni mchezaji mzuri na inawezekana, kwa maoni yangu mimi, Jabari ndio sajili bora ya Simba kwenye dirisha kubwa wamefanya kuliko sajili yoyote ile ambayo wameifanya wao.
Kuna kitu ambacho umekiona kama kinamwelemea Jabari kwa upungufu wa wachezaji wenzake kwenye eneo hilo, anabeba mzigo mkubwa wakati fulani ambao pengine tunashindwa kuona ubora wake sawa sawa.
Of course Jabari anahitaji chini yake awe anacheza na mtu ambaye ana uwezo wa kukaba na anaweza kucheza. Usiwe namba 6 ukuta, kwamba mpira ukija kwako unagonga unarudi, hapana. Ili uweze kumfaidi Jabari anapaswa kuwa na kiungo ambaye ana uwezo wa kukaba na uwezo wa kupandisha timu juu. Kwangu mimi yule ni mchezaji ambaye kuna nyakati unamuona akiona timu inapata tabu, ana uwezo wa kurudi chini kwenda kuchukua mpira akapokea akaitembeza timu. Sasa ile ni attribute ambayo wanao wachezaji wachache. Si kila mchezaji ana huo uwezo. Wakati mwingine akiona tu chini hakujawa vizuri, anashuka yeye anakwenda kupokea mpira, anaipandisha timu juu. Kwa hiyo mimi kwangu Jabari itosha kusema tu Simba pale wamepata mchezaji na ndio sajili bora ya msimu kwa Simba mpaka hivi sasa wamefanya, lakini ni mchezaji ambaye ukiniuliza mimi nitakwambia anatakiwa kuboresha spidi akiwa na mpira kwenye kufanya mpira uende kwa kasi zaidi, ama move shambulizi lao lina kasi. Lakini vinginevyo mimi naona mchezaji mzuri, ana ball control nzuri, everything kwake kwangu naona kiko vizuri.
Dakika 10 zimesalia tukatoe pesa eh?
Ni shilingi 200,000 kwa
Bwana, I mean Simba Sport. Video support bwana imekuwa tumaini jipya ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Makocha wanaonesha kufurahi kuwepo kwa teknolojia hii ambayo imekuja kuokoa mambo mengi. Tukio la Duchu lilikuwaje kwanza, alafu video support inaonekana haiangaliwe ni nani. Haina kipako.
Sijajua
Haiangaliwe ni Simba, haiangaliwe ni Yanga, haiangaliwe ni nani. Kwa hiyo nafikiri pia timu ziwe makini sana nyakati hizi.
Sijajua Duchu aliwaza nini kwenda kumchezea David Luhende vile, kwa sababu ile ni dangerous play ambayo yani kaenda kapeleka mguu pamoja na mkono vyote vinaenda kwa Luhende, tena ameruka kabisa katika eneo ambalo nimeshangaza kwa kweli. Sijajua ye Duchu alikuwa anafikiria nini kwenda kumchezea mchezaji mwenzie vile. Unajua huu ni mpira Tuna wachezaji wanacheza zile ni karia zao, na mchezaji itabidi alipwe mshahara msimu ujao tena awepo.
Yeah. Yeah.
Na ule mpira kwanza hata kwa eneo lililopo walilokuwepo ilikuwa ni maeneo ya katikati ya uwanja.
Uko sahihi.
Hakukuwa na ulazima wa wewe kwenda kufanya rafu ya aina ile. Ingekuwa kweli kwenye mchezaji bwana ndo huyu ndo wa mwisho sasa, ndo striker anaenda kufunga, unasema bwana huyu nikimwacha huyu anaenda kufunga at least, lakini bado sio kwa staili ile ya ukabaji. Kwa hiyo wote wale ni wachezaji, wanapaswa kila mtu kujali karia ya mwenzie, wacheze mpira kaba kaba kwa ustaarabu. Hata kama unacheza rafu, rafu zipo ndio kwenye mpira, lakini usicheze sarafu ya aina ile. Yaani pale kaenda kamrukia mwenzie. Umeona kitu ambacho mi naona haikuwa sawa. Ila kwa maamuzi ya video support, kwanza mpaka sasa hivi amekuwa yanafanya kazi kubwa sana. Angalia goli ambalo Geita Gold walifunga dhidi ya Mbeya City. Ulikuwa ni mstari mwembamba sana ambao ingekuwa bila video support watu wa Geita watu wa Mbeya City wangelalamika sana kwamba wameonewa, lakini mpaka mstari ukachorwa kabisa. Ulikuwa mstari wa blue na mwekundu unaonyesha kabisa kwamba mfungaji Obrey Chirwa alikuwa kwenye eneo sahihi. Kwa hiyo ina msaada, na hata ilivyokuja kuamua tukio la Duchu anapata kadi nyekundu, unaona hata halalamiki, maana anajua naye kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo ni nzuri, na natamani kwenye championship kama msimu huu haipo basi waifanye hata msimu unaokuja. Championship na kwenyewe kumekuwa na imekuwa ni ligi ambayo imekuwa ikilalamikiwa.
Kuna matukio mengi ambayo hatuyaoni.
Kwa mfano kama Tanzania Prisons zile chuma nne ambazo walichezea kule Moshi na Polisi Tanzania zilikuwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo kuepusha pia maneno kwenye championship, haki itendeke, na shauri bodi ya ligi waipeleke pia hata kwenye michuano hiyo ya championship.
Sawa sawa. Sawa, dakika 6 zimesalia tukatoe pesa, tunarudi kwako Chisano. Video support imekuja kuokoa pia kwa marefa. Kuna matukio ambayo, mfano tukio ambalo tulizungumza msimu uliopita la mchezaji wa JKT na mchezaji wa Young Africans. Refa hakuliona mpaka amekuja kuona kidonda ndo akaona atoe kadi ambayo
Atoe nyekundu badala ya njano.
akabadilisha maamuzi yake baada ya kuona tukio, kitu ambacho hata wewe mwenyewe ulikuja hapa na kushangaa kwa kumbukumbu zangu.
Kaona wapi?
Nafikiri pia itakuja kuondoa kitu kama hicho kwa marefa, kwamba kuna nyakati fulani ambao tunakuja kuwalalamikia marefa hapa au tunakuja kuzungumza udhaifu ambao wameufanya marefa na wenyewe wanabaki kwenye kimvuli kwamba hawakuliona tukio kwa ubora huo, namna fulani labda likaipendelea timu na likaumiza timu nyingine.
Si kama juzi mechi ya Azam na nani wale? Na Polisi.
Na Polisi.
Penalti zote mbili zimetokana na marejeo ya picha kutoka kwenye video support ya uwanjani.
Okay.
Yes, kwa hiyo na zote refa alikuwa ameacha. Hii Azam huku aliacha alochezewa rafu Molia.
Du. Wewe.
Yes, na hii huku nyingine akaenda akaacha. Zote hizi zilitokana na majibu ya VS. Lakini kama haitoshi, kaangalie mechi ambayo wamecheza hiyo ya nani ya Geita na Mbeya City.
Na Mbeya City.
Lakini kama haitoshi, kuna mechi ilichezwa ya nani mwingine imetumia VS, zimefululiza. Nakumbuka Ijumaa ile tu kuna mechi ya Coastal Union walipata penalti.
Ile mechi ya Coast walipata penati Mashujaa.
Yes, kwangu mimi nafikiri waamuzi wetu yako makosa kweli walikuwa wakifanya kwa sababu teknolojia ilikuwa hakuna, lakini yako matatizo mengine walikuwa nayo wala hayahitaji VS. Yani hao wakati huo alikuwa hayahitaji picha za marejeo, ilikuwa kwa mujibu tu ukiwa kwenye hatua zako 10 unaweza ukaliona tukio vizuri lilivyotokea. Kwa hiyo mimi naamini hii teknolojia itawasaidia sana marefa, lakini na timu, ili mtu asionewe. Ndio maana yake timu itakuwa imesaidiwa na hiyo teknolojia. Kwa hiyo kwangu imekuwa teknolojia nzuri kwenye mpira wa Tanzania. Fikiria kwenye mechi day 1 tu VS imetumika almost karibu kila mechi imehusika, kila mechi imehusika.
Means kuna uhitaji mkubwa sana.
Yes, maana tulikuwa tuna matatizo mengi kumbe. Sasa hivi ndio unafikiria hapa bila VS, maana yake Azam angenyimwa penati, Polisi Tanzania angenyimwa penati.
Polisi wangenyimwa penati.
Kwa hiyo kadi nyekundu ya Duchu ingetokea wapi bila VS? Kwa hiyo mimi naona imeleta msaada mkubwa kwenye mpira wetu, isipokuwa waboreshe kitu kimoja kwa sasa. Sasa sijui ni nature ya viwanja au kamera ni chache. Kuna mechi kama Yanga na Namungo, ile goli lilokataliwa ambayo Baka alikuwa anaonekana ameotea. Kuna engo walikuwa hawaipati wale marefa kwenye kutazama. Yes, kuna engo moja walikuwa hawaipati. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni bora tuchague kitu kimoja. Kama tunaona hii VS imekuwa msaada mkubwa, tuifanyie maboresho kidogo ili kuifanya iwe na ufanisi mkubwa kuliko sasa hivi, kwa sababu inatusaidia sana sasa hivi kwenye mpira. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hilo tu. Kwenye baadhi ya viwanja waongeze idadi ya kamera, alafu waamuzi wapewe engo nzuri nyingi. Kwa mfano jana tukio nimeliona la Duchu, at least ile lilikuwa lina picha nyingi ambazo mwamuzi alikuwa na uwezo wa kung'amua tukio vizuri. Mechi ya Yanga na Namungo ndo niliona hiyo changamoto, engo zilikuwa finyu ambazo ilifika muda sasa ilibidi refa azunguke ende kwenye monitor kule, badala ya kukaa hapa kuangalia kwenye screen, ikabidi azunguke naye mwenyewe kule nyuma. Kwa hiyo unaona ni changamoto.
Sawa. Timu hizi kubwa ziwe makini. Hii haichagui, haiangalii, haina makeup. Ikikupata nimekupata.
Kabisa.
Na ndo zilikuwa sehemu yao ya kujifichia sana. Especially kuna nyakati mpaka maarifa unaogopa kufanya maamuzi kwa kuangalia pressure, labda baada ya matokeo, labda maamuzi itakuwaje na vitu kama hivyo.
Itakuwaje?
So kama unaniambia penalti zote mbili zimesababishwa kwenye mechi ya Azam na Polisi, basi nakukubalia kwamba hii VS itakuja kuwa sehemu ya pia ya kuondoa na kufuta yale ambayo tulikuwa tukija kulalamikia hapa, alafu bado yanakuwa yanaendelea.
Sasa cha kukustaajabisha, bado kuna makosa yatatokea tu, kwa sababu hata huko ambako VAR ilipo huko VAR, kuna nyakati waamuzi hawafanyi maamuzi sahihi.
Kuna watu watafumba macho.
Okay.
Kwa hiyo I do expect ipo siku inawezekana na kwetu ikatokea, kwa sababu ile yenyewe haifanyi maamuzi, ile inakupa wewe picha za marejeo ili ufanye maamuzi
Waamuzi wetu msifanye hivyo bwana, msifumbe macho. Uone kitu halisia ya.
Uone.
uone vizuri. Sasa kuona kwako vizuri kutatuonyesha kwenye maamuzi unaenda kuchukua.
Unaweza ukakaza kusema hii ni offside.
Ha?
Watu wana roho ngumu Chisano.
Kuna zile za slight touch. Yaani mchezaji kuna contact ndani ya 18. Mwamuzi anaweza akaona ile ni slight, yani ni ya kawaida, haitaki kuwa penalty. Na wewe huku uko nje unaona ile inastahili kuwa kwa hiyo kuna kuwa penalty. Kwa hiyo kuna maamuzi tu ambayo yatakuja kuleta mkanganyiko, lakini hii inapunguza marefari kutrendi. Yaani sasa hivi marefa hawazungumzwi kama sijui kina Tatu Malogo, sijui kina Kefa Kayombo,
Shida zimepungua.
Ah, basi basi basi.
yule nani Smart anaitwa
Naomba nikulinde. Kambi ipo hapa.
Shida nyingi imetusaidia. Yaani VS imetupunguzia matatizo mengi.
Kambi iko hapa. Yeah.
Imetupunguzia sana. Yule
Kujua ni zaidi ya kama mara 6 hivi nafikiri imetumika mara 6 au zaidi.
Kuna tukio moja zamani, mechi mtakumbuka ili tukio nyinyi sasa, mimi siwataji wahusika. Waligongana kwenye mechi ya kwanza. Unanielewa eh? Wakapigana vikumbo pale, wakakanyagana, mwamuzi akaona, mwamuzi mechi ile ikawa imemzidia. Mwamuzi akakausha, akakaa kimya. Hasa aliathirika zaidi na vile vikumbo alikuwa wa team B. Team A akanufaika. Mwamuzi team A akaionea huruma, akasema akitoa kadi nyekundu, maana ilikuwa ni straight red card. Hapa hapa ligi kuu ya nchini Kameruni. Basi bwana, ikaja mechi ya nyingine. Hiyo mechi bwana kubwa, alafu ilikuwa ya maamuzi. Hiyo mechi kwa ya ligi ilikuwa ya maamuzi. Wakaenda tena, wakapigana vikumbo, wakakanyagana. Mwamuzi aliyekuwepo huko sasa Kameruni akatoa kadi nyekundu, jamaa akatoka.
Wa team B. Na ile ndio ilimharibia ile kadi ile mchezaji.
Wa team B. Sasa bwana, kumbe ugomvi wao ulikuwa personal kuhusu mwanamke. Huko Kameruni.
Mchezaji na mwamuzi.
Mchezaji na mchezaji.
Yule team A si alikuwa striker, alafu team B alikuwa kiungo.
Na nakumbuka.
Kameruni huko kwa moto kipindi hicho, huyo wa timu A wa moto kweli kweli. Sasa utampaje red card mtu wa moto vile? Si unanielewa? Kwa hiyo watu wakasema tufunike kombe kwenye mechi ya kwanza. Mechi ya pili tukio likafanyika, wakuwa ule timu A akampiga tena kiatu. Timu B alivyorudisha, mwamuzi ndo analikutana nalo uso kwa macho, akamtandika nyekundu, jamaa akatoka, timu ilifungwa hiyo.
Uso kwa macho.
Baada ya muda tukafuatilia sasa watu wa Kameruni, nini kimetokea? Mimi kipindi hicho kwa Kameruni kwa niaba ya wasikilizaji tukafuatilia. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba issue ilikuwa ni personal, mwanamke. Sasa hapa nakuja kuelewa kwamba
Sasa tumalizie hapo. Nani alishinda sasa vita nje ya uwanja?
vita nje ya uwanja mimi tena kugeuka sasa hivi. Yaani nikiendelea nitakuja kutoa tena kodi. Alishinda timu B, lakini baadaye tena ikaja ikamgeuka timu B ikampalia.
My TV. Nimeiona.
Alafu wewe kifua ndo shida yako ile ni. Sawa bwana.
Nimeiona.
Unajua mimi nafikiri video, mimi story nimeleta kwa sababu gani? Nafikiri video support ingekuwepo, tukio la mechi ya pili lisingekuwepo ndugu zangu. Mimi nafikiri video support ingekuwepo kwa sababu mwamuzi angeliona, si ndivyo? Mwamuzi angeliona, wa kupewa kadi angepewa kadi, watu wangekuwa na heshima. Nafikiri itaenda pia kujenga heshima kwa haya matukio ambayo tumekuwa tukiyazungumza. Sometimes si uungwana, lakini watu wana mambo mengi sana wanaenda nao uwanjani, especially hao wachezaji. Kama hadi matukio ya nje ya uwanja wanabeba, wanaenda kuleteana majeraha ndani ya uwanja. Mimi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini kukiwa na mtu ambaye atasimama na kutoa maamuzi ama video support ambayo itasimama na kutoa maamuzi kwamba picha halisia ni hii hapa, basi tutakomesha kwa kiasi fulani kuona majeraha yanayodumu mwaka mzima na kadhalika.
Uko sahihi.
Sawa, tunayo kambi hapa ya matibabu. Tupe kidogo kwenye kambi. Mimi nishatoa ya Kameruni.
Bwana, kuna kambi ya matibabu itafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam. Jamani, mbona unamwacha Libasse Gueye wewe?
Mtu hatari kabisa.
Mtu hatari huyo bwana. Jana Libasse Gueye bwana, kwangu mimi ndo alikuwa anastahili kwa nyota wa mchezo.
Yes, ni sahihi.
Libasse Gueye. Libasse Gueye jana ameuwasha. Ukiacha assist yake ya kwanza goli la Ismail Toure ya kona, ambayo ilibidi imtafute kama rada, manake Ismail Toure alikuwa kwenye msitu, wale Kagera golini walikuwa kama 7-8 hivi kwenye box wakati Libasse anapiga ile kona, alafu Ismail Toure ule mpira ukamfikia akauheduka ukaingia. Lakini goli la pili ndo ilikuwa sublime kwelikweli, kwa sababu Ukiangalia mazingira ambayo Libasse Gueye ameupokea ule mpira, pressure ilikuwa iko karibu yake. Unajua winga anapata faida akiwa pressure ya mchezaji anakuja kumkaba anatoka mbali. Kwa hiyo anakuwa anampigia hesabu kwa urahisi kwamba huyu anavyokuja nitadash, kama naenda kulia nitaingia, nitakatiza kushoto. Lakini Libasse Gueye yule beki alikuwa naye karibu. Kwa hiyo muda wa kufikiri na kufanya maamuzi ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo alikuwa na muda mchache, alafu alikuwa anatakiwa afanye maamuzi ambayo yataleta impact mchezoni.
Yeah.
Kwa hivyo kwangu mimi Libasse Gueye kwenye lile goli la pili kafanya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni kuwa na maamuzi ya haraka, lakini alikuwa sahihi namna alivyomkomba yule beki, kampiga kanzu, alafu mtazame mpira alivyo control baada ya kumpiga kanzu, aliinua jicho akamwona Elie Mpanzu anafanya mikimbio. Kwa Elie Mpanzu naye ninampongeza, aliweza kufanya mikimbio nyuma ya mgongo wa mabeki kutafuta nafasi, alafu Libasse Gueye kaipiga pasi kwa wakati, kwa sababu angechelewa hata sekunde 3 tu ingeweza kuwa offside. Kwa hiyo yes, kwangu mimi Libasse Gueye pale pasi yake ilikuwa nzuri, it was a killer pass kwa sababu alivunja defense ya Kagera, lakini Elie Mpanzu pia finishing yake nayo ilikuwa sublime kama pasi tu, alienda akamchukua mpaka goalkeeper, finishing ya viwango.
Na ndo hapo watu walishindwa kuchanganua lile goli.
Kwangu mimi kuna wachezaji wawili wamewaka kwenye hii raundi ya kwanza mechi za ligi mpaka sasa. Libasse Gueye amekuwa na impact sana kwenye mechi, lakini ukimwacha yeye mchezaji mwingine anatoka Singida anaitwa Hamisi Yusuf Hamisi, alifunga na aliassist kwenye mechi ya Singida Black Stars. Lakini goli zuri mpaka sasa nimeliona tangu msimu wa ligi umeanza ni goli la Elie Mpanzu, build up ya goli, lakini pia finishing yake kwangu mimi Elie Mpanzu mpaka sasa ndo kafunga goli zuri sana kwenye ligi.
Alimwadaa golikipa vizuri.
Les, alafu assist kali kabisa ni ile ya Libasse Gueye.
Yeah.
Goli lao la pili Simba lilikuwa na build up kali kweli kweli. Yule Libasse alinikumbusha nikamkumbuka Arjen Robben wa mwaka 2013 huko. Alikuwa na staili zile. Kwangu mimi kama wakiendelea vile, sasa ndo unamuona mwalimu kuna wakati analazimika amtumie Mpanzu badala ya kutumia striker, kwa sababu Mpanzu amemuibia yule beki wa Kagera. Lakini pia kwangu mimi nafikiri ameanza ligi vizuri tofauti na msimu uliopita.
Sawa sawa. Kuna watu wanatuma comment hapa kwamba waangalie mkataba wa Libasse alafu wamfiche pia. Ulinzi uimarishwe.
Engineer siku ile anamtambulisha Aziz Ki, alisema bado kuna mchezaji mmoja anamsumbua ila atamkamata tu.
Hiyo hatari sasa. Watu wachunge wachezaji wao. Bwana, tunamalizia na Allan Okello, naye ameuzwa bwana. Allan Okello off to Morocco.
Do.
Anaenda kucheza Botola Pro League ya pale nchini Morocco.
Do.
Kutokea hapa mpaka Rabat, Morocco.
I say. Ehe. Allan Okello from being a star boy mpaka kuja kuwa for sale.
Kwa muda mfupi Allan Okello amefanya mambo makubwa.
Allan Okello kaondoka Yanga kishujaa. Hajaje hapa afa akazingua. Allan Okello alikuja kwenye ligi yetu na ameuwasha moto. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mtu yote ambaye atamdisrespect Allan Okello nitamshangaa, kwa sababu amekuwa na instant impact kwenye muda mfupi. Allan Okello kacheza mechi chache tu, mhesabie dirisha dogo mpaka anamaliza ligi. Unaweza kusema ndo mchezaji alikuwa na impact kubwa sana kwenye ligi kuliko wachezaji wengine ukiwahesabia kutokea pale kwenye dirisha dogo. Maana ukimlinganisha na wengine walioanza ligi toka mwanzo, Allan Okello anakupa tafsiri ya mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri kwenye msimu. Kwangu mimi Yanga kuachana na Okello, it was a good decision. Wamefanya biashara, lakini wamenufaika naye mchezaji. Wamenufaika naye kwa sababu alikuwa katika wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa. Yanga kuwa bingwa msimu uliopita ni Allan Okello, ameassist vya kutosha, amefunga goli nyingi. Kwangu mimi Allan Okello amekuwa biashara nzuri kwa Young Africans. Sijajua wamemuuza shingapi, lakini lazima watakuwa wamepata hela nzuri kwa sababu msimu uliopita ameperform. Na kwangu mimi nafikiri ujio wa Aziz Ki ulikuwa haukwepeki kwamba lazima kuna mchezaji mmoja wa kigeni alikuwa aondoke. Shaka yangu tu sijekuja baadaye wakajutia kwa nini alibaki Komara beki wakamwacha Allan Okello aondoke. Lakini kwangu mimi yes, nasema naona biashara Yanga amefanya
Labda kwa sababu ya mshiko.
Anasema wampata ofa kubwa sana.
biashara nzuri sana kwa Allan Okello.
Mind you, afu unampata Aziz Ki, so hujapoteza kitu kikubwa kwa sababu Aziz Ki akiwa kwenye ubora alikuwa mchezaji mzuri kuliko Allan Okello, na hata ukiwapima kwa madaraja Aziz Ki ni daraja jingine kabisa, na kwa nature ya uchezaji wa Allan Okello isingekuwa rahisi kumwachia kama kocha angesema abaki. Kwa hiyo kocha anaonekana yeye ameridhia Allan Okello aondoke kwa sababu staili yake ya kucheza pengine haiendani na staili yake mwalimu. Kwa hiyo hata hivyo kuja ofa akawaambia jamani, basi kama imefika hapo mnafanya biashara nzuri fanyeni, lakini mimi namtaka mchezaji wa daraja kama la Aziz Ki.
Too smooth. Sawa sawa. Tunamalizia na Azam. Azam hao ndo walitaka kuchukuliwa Faisal. Bwana mngewaonea.
Bwana mechi yao juzi
Mechi ilikuwaje kwanza kwa ambao hujatazama kwa ufupi?
ilikuwa mechi ngumu, yes, alafu ilikuwa na intensity kubwa, watu walikuwa wanafikana milini, wanagongana kweli kweli, alafu ubunifu haukuwa mkubwa sana, na ndio maana nafasi za kufunga hazikuwa zimetengenezwa nyingi. Kwangu mimi Azam FC nawaona inawezekana wanapata tabu kwa sababu wana wachezaji wengi nao wameingia kwenye kikosi, alafu kuna baadhi ya nyota kama kina Faisal walikuwa wanakosekana. Wao wachezaji ambao wameingia wageni wanahitaji muda kuclick, licha ya kwamba tumeona ambao wana impact tayari kama yule Moria ambaye amesababisha penati ya Azam, amepata penati akafunga sopu. Kwangu mimi yule mchezaji ni mchezaji ambaye anaonekana anahitaji kupata muda, na sio yule tu. Sajili hizi zote ikitokea mmoja katika hizi sajili wamewaka, basi utamsifu tu, lakini kiuhalisia ni wachezaji ambao wanahitaji kupata muda kuadapti mazingira alivyo. Lakini kwa Azam FC ukihusianisha performance yao, hawakuwa na performance nzuri sana. Ilikuwa performance ya kawaida. Polisi nao walikuwa wameperform sana kuliko ilivyotarajiwa. Mimi kwangu ile ilikuwa ni mechi ambayo Azam FC na waona walipata tabu, ingawa walikuwa na uwezo wa kumaliza ule mchezo. Kuna nafasi alipata Kipre Junior kipindi cha kwanza akakosa. Kama angepata pengine wangekuwa mbele tangu kipindi cha kwanza dhidi ya Polisi Tanzania.
Sawa, kwa wanaouliza Allan Okello ameenda wapi? Allan Okello anakwenda Asfar ya huko nchini Morocco, Botola Pro League, na ameuzwa na Young Africans. Tutakuja kufahamu vizuri zaidi hapo kesho, na natamani tupate kutoka kwa Young Africans mauzo yao yanakuwaje, kuna vipengele ambavyo wameweka, iko sawa? Nafikiri itakuwa sawa zaidi hapo kesho. Endelea kusalia kwenye bao la asubuhi. Sasa tunapaa mpaka kwenye anga la mbali, wakati huu pia tunapigia simu washindi wa hapa ndani ya kwingineko.